Msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka kipande cha Plus 255 kutoka hapa nyumbani Tanzania, Maua Sama, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram usiku huu ameandika maneno ambayo yamewaacha mashabiki midomo wazi, licha ya kwamba ya kuonekana huwa na furaha mara zote kwenye posti zake, lakini pia huwa anapitia kipindi kizuri sana. Kumbe wanasema usijaji cover la kitabu bila kukisoma ndani. Maua Sama kupitia posti ambayo ameiposti muda mchache kutoka hivi sasa, kama unavyoona hapo ni dakika 6 tu zimepita, ni ameandika maneno ambayo ya kuhuzunisha kwa namna fulani. Ameandika kwamba anajutia kuingia kwenye mahusiano ambayo yanamuendesha, yanamtesa, lakini pia hayampe kile ambacho anakitarajia, licha ya kwamba ameshafanya jitihada zote na kumpa yule mpenzi wake kila kitu ambacho anatakiwa kukitoa kama mwanamke. Nitakusomea hapa andiko ambalo Maua Sama ameliandika ili na wewe uweze kuniandikia hapo kwenye comment kwamba wewe je, unaiona nafasi ya Maua Sama iko vipi? Je, yeye ndiye mwenye kosa? Ameanza kwa kuandika kwamba habari za muda huu mashabiki zangu, ndugu zangu na marafiki, ni muda sasa napitia kati hali sio nzuri kwenye mahusiano yangu, toxic relationship kwenye bracket akiwa ameweka hivyo. Nawekeza muda mwingi kumpenda mtu, nampa kila kitu, lakini sioni matumaini ya kupendwa. Sijawahi kuwafungukia kuhusu mahusiano yangu, ila inafikia pahala na nyoosha mikono juu, siwezi tena. Akaweka na emoji za kulia hapo Maua Sama. Lakini kwenye hiyo posti ambayo Maua Sama ametuwekea hapo, aliambatanisha na picha nyeusi. Kama unavyojua Instagram, ukiweka caption kwa chini bwana, lazima ujue kuna picha. Kwa ametuwekea picha nyeusi ina vidoti doti vyekundu kwa mbali sana. Lakini mimi si nikaenda mbali kidogo, nikaenda kwenye comments kama unavyoziona hapo. Nitakusomea chache. Wengine wameguswa na kitendo ambacho Maua Sama anakipitia. Kama huyu amesema ya kwamba mbona unaleta taharuki usiku huu Maua, akaweka na emoji za kuonyesha kwamba ameguswa na kile ambacho Maua Sama amekipitia. Huyu akasema pole dada yangu, ndo maana mimi navuta bangi. Na yeye pia akiwa ameweka mtazamo wake kwa namna hiyo. Lakini huyu anasema mpaka wewe pole. Sawa, huyu akamuita Maua Sama njoo kwake, na tena akamuumiza Maua wetu, msiba wa wengi dada yangu pole. Huyu akaweka, wengine wakaweka emoji za kulia. Lakini aliyenifurahisha zaidi ni huyu, kama unavyojua Bongo Sihami, amesema dada naomba mtaji. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo Maua Sama amejaribu kutuachia jioni hii ya leo hapa. Kwa hiyo niandikie hapo, niambie, je, wewe unaiona hiyo kwa namna gani?